Kesi ya Shamim Mwasha na mumewe yapigwa kalenda, ambapo upande wa mashitaka umeeleza Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwa upelelezi wa kesi inayomkabili Shamim Mwasha na mumewe Abdul Nsembo bado haujakamilika, hivyo unaomba tarehe nyingine. Hayo yameelezwa na wakili wa serikali Wankyo Simon mbele ya hakimu mkazi Kelvin Mhina wakati kesi hiyo ilipoitishwa kwa ajili ya kutajwa. Wakili Wankyo amedai kuwa upelelezi wa kesi hiyo hujakamilika, hivyo anaomba ahirisho la kesi hiyo. Hata upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Charles Kisoka umeomba upande wa mashitaka kuahirisha upelelezi huo. Katika majibu yake, wakili Wankyo amedai watajitahidi kuharakisha upelelezi huo. Baada ya kueleza hayo, hakimu Mhina ameutaka upande wa mashitaka kama ambavyo wakili wa utetezi ameomba upelelezi huo ufanyike haraka ili kesi hiyo iweze kuendelea kwa wakati, na hakimu ameahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 11 mwaka huu. Washtakiwa wamerudishwa rumande na washtakiwa hao wanatuhumiwa kusafirisha dawa za kulevya Mei 1, 2019 wakiwa eneo la Mbezi Beach wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam kinyume na sheria ya uhujumu uchumi. Taarifa hii imeandaliwa na Felista Masai na mimi ni Grace Kuni.